Brother, unaitwa nani?
Josefu.
Unaitwa?
Josefu.
Unatokea wapi?
Tegeta.
Tegeta sehemu gani?
Mbuyuni.
Mbuyuni. Hivi ukipewa zawadi ya maua na mwanaume mwenzako unaweza ukapokea?
Hiyo noma hiyo mzee.
Eh?
Hapana.
Kwa nini huwezi kupokea?
Maua asilimia kubwa na dada zetu ndo nani na ndo zawadi zao hizo. Sasa tena mwanaume anakuletea ua tena ujue noma.
Eh. Kwanza ukiletewa maua na mwanaume mwenzako huwezi kupokea kabisa.
Sipokei bwana.
Ni zawadi gani ambayo ukiletewa na mwanaume unapokea tofauti na maua?
Isiwe zawadi lakini ni pesa nachukua, lakini sio neno zawadi.
Ukiletewa boxer?
Boxer so boxer sichukui.
Kwa nini?
Hapana.
Eh?
Boxer nikiletewa na mchumba nachukua.
Si mshikaji ameamua kukuletea tu kukubariki.
Kishikaji shikaji so hiyo mambo mengine hayo mzee. Hapana.
Poa bwana, shukrani.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Dickson.
Unatokea wapi?
Kawe hapa hapa.
Kae sehemu gani?
Kawe mji mpya.
Hivi ukipewa zawadi ya maua na mwanaume mwenzako unaweza kuipokea? Maua yani jamaa ameamua kukuletea.
Sijajua kiashiria chake, kwa hiyo lazima nitafikiria kidogo.
Lakini unaweza kupokea.
Napokea kwa sababu siwezi kuwa na fikra za tofauti kama hizo zinazokuwaga zinafikiriwa kwa upande wa pili.
Poa bwana, shukrani.
Haina shida.
Unaitwa nani?
Makabisi kazi safi.
Unatokea wapi?
Mi nipo hapa hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam sehemu gani?
Kawe.
Sawa, hivi ukipewa zawadi ya maua na mwanaume mwenzako unaweza kupokea?
Ah, siwezi kupokea.
Kwa nini?
Ah, maua sasa, maua na mwanaume vipi tena? Ka.
Ni kama zawadi tu.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Siwezi kupokea zawadi ya maua.
Yaani kwa nini usipokee? Umefanya jambo zuri unakuja kupewa.
Haiwezekani, haiwezi kuwa ua. Mi sio mzungu, labda kama wazungu wanapeana, lakini mi sio mzungu. Kwa hiyo zawadi ya maua siwezi kupokea.
Kwa nini huwa linaashiria nini?
Ah, ua linaashiria mapenzi. Sasa mapenzi mwanaume kwa mwanaume haiwezekani. Mambo ya upande wa pili, mambo ya upinde hayo.
Okay.
Mm.
Unaitwa nani?
Naitwa Daniel Godwin Nkia.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Keko, lakini nimekuja hapa kidogo kuogelea ogelea, lakini nafanya kazi maeneo hapo ya Kawe hapo.
Keko sehemu gani?
Keko pale Keko Magurumbasi.
Sasa naona umevaa uzi wa Azam.
Yeah. Mimi ni mshabiki upande mbili, ila mshabiki kindakindaki kabisa wa Simba Sports, ila Azam kidogo pia na support.
Kwa siku kwa mfano ikutana Simba na Azam, wewe unakuwa upande gani?
Kiukweli bwana, mimi ni mshabiki kabisa ni wa Simba, lakini sasa unajua yani Simba ndo wenyewe, hata ukiingia hata kwenye mtandao wangu Instagram yangu utazikuta tu nani za Simba, ila Azam naipenda tu kwa sababu imeko vizuri.
Sawa, hivi ukipewa zawadi ya maua na mwanaume mwenzako unaweza kuipokea?
Siwezi kuipokea kwa kweli.
Kwa nini?
Hapana. Hii kwanza mtu anapokupa ua labda ashiria labda ni mwanaume, mwanamke nakupe ua, lakini sasa mwanaume inakuwaje hapa? Hayo ndo nayo mambo mawili sasa, upande wa pili inakuwa mambo yale tunayokataa sasa ya jinsia tofauti.
Kwa ua kabisa yani upokei.
Huwa siwezi kupokea kabisa yani.
Kabisa.